Hiyo mambo ni ukweli ama ni story tu watu?
Wako ndani hapo.
Ni watu gani?
Si ni bibi na bwana.
Wewe umewaona?
Wamefunga mlango. Wamefunga hapo mlango.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuko Bungoma County na hapa ni Bondeni Guest House na kunasemekana kuna watu ambao wamekwamana na habari za kuaminika. Kuna wale wanasema ni pasta, wengine unaweza tuongelesha tu kidogo, tuambie nini iko ndani, nini inafanyika ndani.
Si ni bwana nini? Kuna bwana
Utaongea kwa kamera, uko comfortable kuongea kwa kamera? Ah, sawa, tuelezee tu. Aha.
huyo jamaa
Aha.
ati alikuja na huyo bibi ni pastor.
Aha. Saa ngapi hivi?
Sasa sijajua masaa sasa ndio sijaelewa masaa.
Ah. Aha.
Lakini sasa vile walifanya mambo yao kutoa imekwamia ndani.
Ah. Pasta na watu wamethibitisha ni pasta alikuwa hapa ndani.
Ati ni pastor, sasa sijajua kanisa gani.
Ah.
Lakini ati vitu imekwama ndani.
Aha. Sasa wanapanga kufanya aje wawasaidie?
Si ndio mpaka polisi itakuja na mama mwenye bibi akuje ndio waachilie.
Na wenye room ndo wamefunga kwa sababu nimeona.
Wamefunga huko wamefunga, hakuna mtu mwenye anaenda ndani huko.
Ah. Sawa, wacha tuone venye itakuwa, tuone kama tutaona, alafu tuone update itakuwaje. Sawa.
Haya.
Haya, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni Bungoma County pale ambapo inasemekana kuna mchungaji ambaye ameweza kukwama hapa ndani. Na karibu sana, sijui kama umesikia fununu ambazo ziko hapa siku ya leo, na inasemekana kuna mchungaji ambaye amepatikana na mke wa mtu na wamemfanyia dawa kidogo, akakwama hapa ndani. Sijui kama ni kitu ambacho umeweza kuconfirm kwa sababu ni fununu tu nimeweza kuzisikia.
Bado sija confirm na ndipo nafika hapa nikaweze kuona ni nini ambacho kimefanyika, kwa sababu nimekuwa mahali nikasikia kwamba kuna kitu kimefanyika mahali hapa.
Naam. Naam.
Sasa ndipo sasa nimefika hata mimi kushuhudia.
Naam. Sijui kama hiki ni kitu ambacho kinawezekana kwanza, kwa sababu kabla hatujaweza kuconfirm kitu kama hiki ni kitu ambacho kinawezekana kishawahi fanyika mahali pengine.
Kulingana na vile mambo inaendelea, tunaweza kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu haya mambo sio ati yanaanza saa hii, ni mambo ambayo ilitoka kitambo sana.
Naam. Aha. Naam. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kile ambacho tujathibitisha kwanza ni kwamba habari ambazo tumezipata ni kwamba kuna mchungaji ambaye amekuja hapa na mke wa mtu, alafu wamefanya kile ambacho sijui ni mnasema dawa ama sijui mnasemaje, wameweza kukwama, lakini bado mpenzi mtazamaji hatujaweza kuthibitisha mambo hayo, lakini ikiwa tutaweza kuthibitisha habari hizi tutaweza kuwafahamisha. Kwa hivyo wacha tuone ni nini kitafanyika kuanzia hapa, lakini ikiwa utaweza kuingia ndani utatukonfirmia tuone venye mambo yatakuwa. Naam.
Inagoma ndani. Wametoka ama
Nafikiria kuna geti imefungwa pale, kuna geti ya kuingia huko ndani. So unajua hatuwezi fanya nini information ambayo hatujaweza ku confirm kwanza, so lazima tupate reliable source. Sijui wenye unasikia nini inafanyika hapa? Nasikia kuna mchungaji amepatikana mke wa mtu hapo amekwama, but hatujathibitisha. Unajua tunangoja wenye wataingia ndani watupe the full information, alafu tujue ni aje. Umeingia huko ndani?
Kwani nini inaendelea huko?
Nasikia kuna mchungaji amepatikana hapa ndani, ndio tuna confirm tuone. Nimetuma mtu hapo ndani ya confirm kwa room. Mpenzi mtazamaji, fununu ambazo zinaendelea hapa ni kwamba kuna mchungaji amepatikana na mke wa mtu hapa ndani. Japokuwa nimetuma mmoja wetu wa confirm hayo mambo ndani, tutaweza kukupa habari kamili, lakini hapa nina mfanyabiashara katika Bungoma County ambaye ako maeneo haya ya Bondeni Guest House, ambaye pia anaweza kutupea mambo hayo kamili. Sijui ni nini kimefanyika hapa, kwa sababu naona watu wanasema kuna mchungaji hapa ndani. Ni fununu za kuaminika ama si kweli?
Sio ukweli.
Naam. Aha.
Kuna mwanamke ameseti mwanaume mwenzake.
Aha. Kwa mke amemseti kwa nani sasa?
Amemseti sasa huyu boy, huyu mwanaume alikuwa anamkuja na yeye.
Amtaki. Aha. Aha.
Sasa akamseti kwa huyo.
Yeah.
Sasa wameingia kwa huyo bibi na mwanaume na mwanaume wake, sasa akamseti.
Aha. So huyo mke mwenye wameshikana, hiyo kitu yenye wanasema kushikana, wameshikana ukweli ama ni Eh.
Akaingia tu akachukua nyumba, hata hawajafanya kitu.
So ni story gani sasa inaendelea kuanzia hapo? Wameita polisi ama because already wamefunga pale?
Hakuna kitu, hata hakuna huko mtu.
Ah. Ni story tu watu wane
Wale wameenda kwa huyu mwenye ameseti bibi, yaani bibi ameseti mwanaume huyo, ameenda na bwana wake huko, na huyo akatokea huko nyuma akaenda.
Ah. Ah. Aha. Bibi ni mwenye bibi ndio ameseti mwingine ama?
Huyo bibi ndiye ameseti huyo mwanaume mwingine.
Okay. Sasa ni kumaanisha kile ambacho tunafanya hapa pengine yote ni propaganda, pengine hata hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu wamefunga pale na hakuna information tunaweza pata.
Kuna si watu wanaingia tu watu wa mtu ule jamaa alikuwa amejifungia kwa room sasa ameenda.
Ah. Ametoroka na bibi mwenye alikuwa hapo Eh.
Ametoka hapa na bwana wake. Akaenda hivi.
Ni story ambayo tutaendelea kufuatilia kwa sababu ni story ambayo, mpenzi mtazamaji, iko complicated kidogo. Sasa hawa watu wote ambao wako hapa to expect ni story tu, wanapiga story ambazo wajui.
Wanapiga.
Sawa, tumeshukuru kuongea na sisi. Asante kwa time yako. Hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa unaweza pia hitaji kumpiga promotion ya biashara, unaweza mtembelea hapa Bungoma County. Sijui unaitwaje?
Radio Titi Owino.
Naam, unapatikana wapi? Kuna mtu anaweza ona video na atamani kuja kumfanyie kazi.
Mimi napatikana tu hapa Bungoma.
Bondeni, Bondeni Guest House. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wacha tufuatilie hii mambo tuone kana kwamba ni mambo ya kweli ama ni mambo tu ambayo yanafununu. Lakini information ambayo tumeweza kupewa, tumeambiwa ya kwamba mke ambaye alikuwa anashutumiwa kuwa hapa tayari ameondoka na pia huyo mzee ameondoka. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hiyo ndio information ambayo tuko nayo ground. Kwa hivyo tutaendelea kuwapasha kadri na jinsi ambavyo mambo yataendelea kutukia katika mji wa Bungoma, kwa sababu hapa ni bondeni. Watu hapa wamesema kuna mke wa mtu amefanyiwa madawa, lakini hatujathibitisha hiyo, tunaendelea kufuatilia. Kwa hivyo asanteni.
Hebu twende tu.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo mambo iko Bungoma County. Haya mambo Bungoma County si mambo mageni, lakini turuhusu tuweze kuthibitisha kisa hiki pengine baadaye, kwa sababu yule ambaye anashutumiwa kuwa hapo ndani hayuko tena, so ni kumaanisha tutakaa tu wameshaondoka. Lakini kuna wale wanasema bado wako ndani. Sasa hatujui ni nani wa kuaminika, lakini tutakupea habari hizi.